Naam, hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Yaliyomo: Wakenya kulipa hela zaidi baada ya bei ya mafuta kupanda mno kwa mara ya kwanza. Je, hii itakuwa na athari gani kwa uchumi? Baadaye, Zimbabwe yawawekea marufuku wafanyakazi wa umma ambao hawajachanjwa kutoripoti kazini. Alafu kisha mwamko mpya katika sekta ya madini nchini Zambia. Ni changamoto zipi uongozi wa sasa utakumbana nazo? Mbashara kutoka Nairobi, Kenya, tuende kazi. Masalam popote ulipo, karibu kwa habari zinazokuhusu, uchambuzi wa kina wa taarifa za biashara na mahojiano. Langu jina ni Lynace Mwashighadi. Tuanze nchini Kenya ambapo bei ya mafuta imefikia kiwango cha juu katika muda wa mwongo mmoja sasa baada ya mamlaka ya udhibiti wa nishati na petroli nchini kutangaza bei mpya ya mafuta. Katika ripoti yake hivi karibuni iliyotolewa Jumanne wiki hii, mamlaka hiyo ilitangaza kuwa bei ya mafuta ya petroli imeongezeka kwa asilimia 6 hadi shilingi 134 za Kenya, sawa na dola 1.23 kwa kila lita katika jiji la Nairobi. Bei ya diesel pia imeongezeka kwa asilimia 7.4 hadi dola 1.05 kwa kila lita, huku bei ya mafuta ya taa ikiongezeka kwa asilimia 13 ikiwa ni dola 1.01 kwa kila lita. Imeripotiwa kuwa hazina ya fedha za dharura kutoka kwa ruzuku yenye kutoa afueni kwa makampuni ya uuzaji mafuta imedidimia na hivyo kusitishwa kwa wizara ya fedha nchini. Na wakati ambapo bei ya petroli imekuwa ikipanda mno, waendeshaji magari aina ya teksi wamekuwa makini na kutafuta njia mbadala za mafuta katika jaribio la kupunguza gharama. Kwa sasa madereva hao wanafikiria kubadilisha utumizi wa petroli na badala yake watumie gesi. Teknolojia hiyo inatumia gesi ya kawaida inayotumika katika majumba mengi kupikia, kuwasha na kuendesha magari. Mwanahabari wa BBC kitengo cha biashara Peter Mwangangi amezungumza na Julius Mwanyika kufahamu changamoto anazopitia katika kazi yake kuendesha teksi. Tazama.
Kwa jumla, bei ya gesi ya LPG ni senti 80 kwa lita ikilinganishwa na petroli ambayo inagharimu dola 1.15 kwa lita. Lita moja ya petroli inaweza ikasafirisha gari kwa umbali wa kilomita 12.5 kwa jumla, huku lita moja ya gesi ya LPG ikienda kwa muda wa kilomita 10.8. Iwapo dereva atasafiri umbali wa kilomita 15,000 kwa mwaka, inamaanisha gharama yake itapungua kwa dola 1250 kwa mwaka.
Mapato yako yako vipi ukilinganisha wakati unapotumia petroli na wakati unapotumia gesi ya LPG?
Nikiangalia petroli, wacha niifanye na average ya 2,000 kwa siku. 2,000 kwa siku, siku sita ni 12,000. Ukikuja kwa LPG, nikiweka full tank ya LPG ni 2,800. That is kama tank yake ilikuwa empty, totally empty, itaingia 2,800. 2,800 nitaenda nayo siku mbili mfululizo, siku ya tatu nitaongeza tena. Nikiongeza siku ya tatu itanipeleka siku zingine mbili mfululizo, niongeze siku ya tatu. So nikicompare na petroli, ninaona kwamba on a weekly basis, wiki nzima kwa petroli nimetumia 12,000, wiki mzima kwa gas nimetumia 6,000. So ni kumaanisha nimeweza kusave 6,000.
Ilikugharimu pesa ngapi kubadilisha gari hili ili lianze kutumia gesi ya LPG?
Kwa mtu ambaye hayuko kwa hii online platform itamgharimu 55,000 kuwekewa, na ni shughuli ambayo inachukua muda wa masaa 7 mpaka masaa 8. Na kwa mtu ambaye ako kwa application hasa ya Bolt, kile ambacho unawaonesha ni thibitisho ya kwamba unafanya kazi na platform ya Bolt, wanaangalia alafu wanakuwekea bila malipo. Yes.
Kwa sasa tupie macho taarifa zingine za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa, ambapo shirika la afya duniani WHO limeweka matumaini ya kuipatia Afrika asilimia 30 ya chanjo za COVID-19 ambazo bara linahitaji ifikapo Februari mwaka ujao. Afrika imekosa lengo la chanjo ya asilimia 60 ambayo viongozi wa Afrika walikuwa wakitarajia mwaka huu. Kati ya dozi bilioni 5.7 za chanjo zilizotolewa kote ulimwenguni, hadi sasa ni asilimia 2 tu ndiyo imepeanwa Afrika. Umoja wa Afrika umelaumu watengenezaji wa chanjo hizo kutoipa mataifa ya Kiafrika nafasi ya kuzinunua. Alafu maafisa wakuu wa jeshi lilohusika na mapinduzi ya wiki iliyopita yaliyomwondoa rais wa Guinea Alpha Conde madarakani wameanza majadiliano ya wiki moja na viongozi wa kisiasa, dini na wafanyabiashara ambao watajaribu kuunda serikali ya mpito. Mazungumzo haya yanatarajiwa kuweka wazi mfumo wa serikali iliyoahidiwa ya umoja wa kitaifa ambayo itasababisha Guinea kurudi katika utaratibu wa kikatiba. Alafu Zimbabwe imewapiga marufuku wafanyakazi wa umma ambao hawajapokea chanjo kuingia kazini. Waziri wa habari amesema baraza la mawaziri limekubali kuwa wafanyakazi ambao wamepewa chanjo ya COVID-19 ndio watakaoruhusiwa kuripoti kazini. Hatua hizo ni sehemu ya mpango wa kufungua shughuli za kiuchumi na kijamii kufuatia wimbi la tatu la COVID-19 ambalo limeelezewa na wataalamu wa afya kama baya zaidi tangu kuanza kwa virusi hivyo mwaka jana. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC tutakayoangazia hivi punde. Rais wa Zambia Hakainde Hichilema aahidi kufufua uchumi wa taifa hilo. Naam, tuelekee kusini mwa Afrika ambapo rais ambaye aliyechukua madaraka hivi karibuni Hakainde Hichilema ameahidi kuifufua sekta ya madini kwa kujaribu kurekebisha mahusiano kati ya serikali yake, wachimba migodi sawa na wawekezaji kama hatua ya kwanza. Licha ya kuwa mzalishaji wa pili wa madini ya shaba na kobalti kumradhi, inayotumika kutengeneza magari ya umeme, Zambia haina cha kujivunia. Mwezi Septemba tarehe 7, Paul Kabuswe aliteuliwa kama waziri mpya wa madini na Rais Hichilema ili kuleta marekebisho katika sekta hiyo. Akiapishwa Jumatano wiki hii, Paul ameahidi kuleta mageuzi katika sekta hiyo, nikimnukuu, hatuwezi kufanya kila kitu katika bajeti inayofuata, lakini ninaweza kuhakikishia kuwa hali zitarudi kuwa shwari katika sekta ya madini kabla ya mwaka 2026. Na kulingana na ripoti, wazalishaji wa madini ya shaba wanatarajiwa kufanya upanuzi wa mradi utakao kuwa na thamani ya dola bilioni 2 iwapo wataafikiana na serikali. Aidha, Hichilema anatarajiwa kufanya marekebisho katika sera za madini ya Zambia, haswa katika migodi ya Pomani na Konkola ambayo ni muhimu katika uzalishaji wa kobalti kuongezeka. Na huku joto likizidi kuongezeka duniani, moto wa gesi unafanya maisha kuwa magumu zaidi. Na nchini Nigeria, mabadiliko ya tabia nchi yameharibu ardhi iliyokuwa wakati mmoja ina rutuba na kufanya watu wengi kuishi katika hali ya joto kali na linalozidi kuongezeka. Uchimbaji wa mafuta nchini humo umezidisha tatizo, huku mamilioni wa Nigeria wakilazimika kuishi karibu na moto wa gesi yenye sumu kwenye mitambo ya mafuta. Chama Omar Matata anatuarifu.
This my mom is going to the flare now. You can see the fire.
Chini ya jua kali na mbele ya mwako wa gesi katika eneo tajiri kusini mwa Nigeria, Joy anahatarisha maisha yake ili kusaidia familia yake. Hali joto hapa inafikia viwango vya kuchemshia maji, lakini licha ya hatari, Joy anatumia joto ili kuharakisha ukaushaji wa pudini tamu ya udaga.
So ene mi bletona because wo bi bletona wo de rena wo sa to etona ranje in a way wo sa ira na de explode.
Nina nywele fupi kwa sababu kama nikiotesha nywele ndefu, kichwa changu kinaweza kuungua kama mwako utabadilisha mwelekeo na kutawanyika.
Matumizi ya mafuta duniani kote yamesababisha athari kubwa ya tabia nchi ya Nigeria. Nchi inasumbuliwa na ukame mkali upande wa kaskazini na mafuriko ya ghafla upande wa kusini.
When I was a kid, the rain is not like this, the weather is not like this.
Nilipokuwa mtoto mdogo, mvua haikuwa hivi.
So I think that the life is not getting end.
Hali ya hewa sio kama hii.
Lakini Nigeria nayo pia inatoa mafuta kwa wingi na ina tatizo hasa la uchafuzi wa mazingira.
This is how they flare the gas. The inhabitants of this land are suffering with the abject poverty.
Hivi ndivyo jinsi wanavyoiwasha gesi. Wakazi wa ardhi hii wanasumbuliwa na umaskini mkubwa. Utaratibu huu unaiunguza gesi asilia inayotolewa wakati mafuta yanapochukuliwa kutoka ardhini, chanzo kikubwa cha gesi chafu, na unachangia kwa kiwango kikubwa Mabadiliko ya tabia nchi. Hata hivyo, Wanigeria wapatao milioni 2 wanaishi umbali wa kilomita 4 kutokea mwako wa gesi.
This is my children.
Kwa Joy, kufanyia kazi karibu na mwako wa gesi kutosheleza mahitaji yake.
Ni mbaya kwa afya zetu, lakini hatujali athari. Tunahitaji kusaidia familia zetu.
Joy na watoto wake wamekuwa wakifanya kazi sana kwa siku 4. Wanautayarisha udaga ili kusaidia familia yake kulipia gharama ya mazishi ya mama yake.
When I come in Agbara, I have no work, no job.
Nilipokuja Agbara sikuwa na kazi. Niliwaona wanawake wakitengeneza huu udaga, halafu niliwaomba wanifundishe.
I see some women working this tapioca. Then I asked
Ingawa wanahitaji fedha, familia ya Joy bado wanataka kukomesha mwako wa gesi.
Kwa maoni yangu, serikali inapaswa kuongoza jitihada za kukomesha mwako wa gesi katika viwanda vya mafuta, na hiyo itapunguza joto kali na hatari nyinginezo za kiafya.
Maendeleo ya kiuchumi ya Nigeria yanategemea sana mapato ya mafuta. Bado viwanda vya mafuta vinaifanya Nigeria kuwa ndiyo inayotoa hewa chafu kwa wingi katika Afrika. Na mpaka hapo serikali itakapotimiza ahadi yake ya kukomesha mwako wa gesi mwaka 2030, sura ya nchi na maisha na uhai wa mamilioni ya watu kama Joy vinabakia hatarini. Chama Omari Matata, BBC.
Shukran Omar. Na iwapo ilikupita, Ramon Abbas anayejulikana kwa wafuasi wake wa milioni 2.5 wa mtandao wa Instagram kama Hushpuppi, yaani huyu ametajwa na kitengo cha ujasusi cha Marekani kama tapeli mkuu ulimwenguni na anakabiliwa na kifungo cha hadi miaka 20 Marekani baada ya kukiri kosa la utakatishaji fedha. Na licha ya kukiri kosa hilo mnamo Aprili mwaka huu, mitandao yake yote ya kijamii bado haijafungwa na anaendelea kupata wafuasi zaidi. Shirika la mpango wa chakula duniani WFP limeonya kusitisha msaada wa chakula kwa zaidi ya watu 100,000 katika maeneo ya Sudan Kusini kwa miezi mitatu kuanzia mwezi Oktoba kutokana na uhaba wa fedha. Shirika la chakula la Umoja wa Mataifa linahitaji nyongeza ya dola milioni 154 ili kutoa msaada wa kutosha wa chakula. Alafu Wizara ya Afya ya Ethiopia imeripoti kuwa watu 72 wamefariki siku mbili zilizopita kutokana na maambukizi ya virusi vya COVID-19. Hii ni idadi kubwa ya vifo kuripotiwa chini humo tangu wiki iliyopita, wakati wizara hiyo ilipothibitisha rasmi kuwepo kwa kirusi kipya cha maambukizi hayo. Kwa sasa tuangazie kwa kifupi taarifa tulizokuletea. Tumekujuza athari zinazojiri baada ya bei ya mafuta kupanda nchini Kenya. Tumepigia kurunzi sekta ya madini nchini Zambia na mikakati inayotazamiwa kuwekwa ili kufufua sekta hiyo. Mwisho wa Mitikasi hii leo kutoka BBC. Iwapo hujapata kuona taarifa zetu leo na juma nzima, tembelea mtandao wetu wa YouTube BBC Swahili. Mie Lynace Mwashighadi, ekamiadi nami hapa.